Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Dada yangu, rafiki yangu, ndugu yangu Bulaya aliongea na waandishi wa habari, na kwenye kuongea kwake, katika moja ya vitu alivyozungumza kikubwa ni kuniomba niweke akiba ya maneno, yaani nisiongee sana, nitunze akiba ya maneno kwa sababu kuna kesho. Aliongea kitu hiki na mimi nimemuelewa kwamba Bulaya unataka nitunze akiba ya maneno, nisiongee. Sasa najiuliza, yani anaponiambia nitunze maneno, niweke akiba ya maneno, anaogopa nini mimi kusema? Yani nini ambacho anajua labda kuna mengine nayajua mpaka ananiambia niyatunze, kwamba haya mimi nisiyaseme. Anaogopa nini Bulaya? Kwa sababu unaponiambia kwamba mimi nisiseme, bwana uje na hii sio yeye tu. Makamanda wengi wanakuja inbox na wapi? Bwana wewe usiseme sana, ushaamua kutoka, sasa kusema sema sana na kwa si vizuri, unajipunguzia heshima na nini, hata huko unapoenda utakuwa uaminiki. Yani wananionea huruma, huko unapoenda utakuwa siaminiki. Wana huruma na maisha yangu yajayo leo. Kwa hiyo nisiseme seme sana. Kuna msemo mmoja wanasema ni wa Kiingereza. Nafikiri hii ni moja ya principle kwenye chemistry huko au physics, mimi sio mtaalamu huko. Inasema for every action there is an equal and opposite reaction. For every action there is an equal and opposite reaction. Ni science hiyo pure. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri tu ya kawaida, nguvu unayotumia kupiga ndio nguvu hiyo hiyo itakayotumia kukupiga na wewe. Sasa ninyi mmenipiga baada ya mimi kuingia bungeni kutetea jimbo langu la Kilombero, mmepiga wiki tatu, mimi nipo kimya. Nyie kidogo tu, tulie, usiseme sana. Wewe kiongozi bwana, kuna kesho, tunza. Naambia for every action there is an equal and opposite reaction. Kwa naomba mtulie tu.